Niite Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, aje azungumzie.
Haya, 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 tutulie kidogo, niseme matatu. Jambo la kwanza ni hili ya kwamba sisi tumekuja hapa sio kuanzisha siasa, lakini yule ambaye alipatiwa mamlaka ya kuendesha Kenya kupitia Supreme Court, William Ruto, amekataa kukaa kwa ofisi, ameanza kutembea na kuanza siasa kama vile alifanya 2017. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tukilala kazini tutakuta tena ameenda zaidi, na lazima tutembee na yeye. Kila Jumapili atakuwa kanisani, lakini sio maombi, ni siasa. Kwa hivyo hata sisi yeye ndio amefanya tutokee leo ili pia sisi tujipange. La pili, tuko na by-election kule pande ya Kandara, tuko na by-election kule Garissa Township na kwingineko. Sisi kama wanajubilii tumesema ya kwamba hatutakuwa na wagombeaji kule mpaka Chebukati atoke IEBC. Kwa sababu gani? Wizi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 hasa kule mlimani ulifanywa kwa sababu Chebukati alifanya ufanyike. Na sisi sio wajinga turudi kule kama bado wako ofisini. Uchaguzi ambao sisi tutashiriki ndani yake ni uchaguzi, hello, ule uchaguzi ambao sisi kama wanajubilii tutachukilia ni ule utafanyika Chebukati akitoka katika ofisi. Ya tatu ni hili. Tuliagizwa mambo ambayo yamesemwa hapa. Kampeni ambayo ilifanywa na UDA kwa miaka zaidi ya miaka 6 ilikuwa kampeni ya uongo, na haina maana ya kukojea siku 100 kwa sababu uongo unaonekana. Na ndio tunakubaliana na baba, tukuje tuwasikie Wakenya wanataka tufanye nini, tuseme yapi. Uongo umezidi na ni mapema kwa sababu tumeanza tu juzi. Ilikuwa tunafikiria wako na mpango, lakini hawana. Na nyinyi wenyewe mtaendelea kutuambia yale kama yale tumepata leo, ili pia tuweze kuhakikisha kwamba hii serikali ya William Ruto tumeiweka katika balances na checks ili waweze kuwatumikia Wakenya kama vile waliahidi, hata ingawa sasa mimi sina matumaini hata kidogo. La mwisho langu, la mwisho ni hili. La mwisho, sawa, tuko tumekaza lo. Sisi tuko katika Azimio kwa sababu yale ambayo yalikuwa yameagizwa na Azimio, wakati Azimio iliwekwa pamoja na viongozi wetu akiweko Uhuru Kenyatta na Baba na Kalonzo, yale maagizo yalikuwa maagizo ya ukweli kulingana na pesa ambazo zinaweza patikana Kenya. Leo hii nikimaliza, subsidy za mafuta zimeondolewa, ugali imeondolewa, lakini hatuambiwi hela hizo zimeenda wapi. Wamezichukua, wameanza kuzitumia kila wakati, wanatembea Kenya, wako kule nje na kule kwingineko. Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu kwa muda mfupi mumetokea. Tarehe 12 tukutane Jacaranda. Na hii mambo, haya ni mambo tutafanya. Haya ni mambo tutafanya bila kuharibu mali ya mtu yoyote. Tutasukumana polepole na wao mpaka mwisho, lakini hatutaharibu mali ya mtu yoyote. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, asante sana.